Ni furaha kiasi gani pale ambapo unahitimisha miaka 13 ya kukanyaga umande ukitafuta elimu iliyo bora, miaka 7 ya kujenga msingi ukiongeza na miaka 6 ya kujitafuta ili uende ukapambane sasa kuisomea ajira yako unayoipenda sana. Ni furaha ukiwa na matumaini makubwa ya kusonga mbele, ukiwa unajua kabisa ulichokifanya kwenye mtihani wako wa mwisho hakina mashiko. Unatabasamu, unafumba macho na kukiona chuo kikuu kile. Ni tabasamu la namna gani unahisi litaupamba uso huu? Tabasamu la kurejea nyumbani na kwenda kuungana na familia yangu, tena nikiwa mtoto pekee kwenye familia yetu, familia ya mzee Charles Kumbakumba. Hakika ni zaidi ya furaha. Furaha ya kwanza ni kujua sasa umetimiza miaka 18, wewe ni mtu mzima na utakuwa na maamuzi kidogo ya kuamua katika familia. Wala haikuwa rahisi hata kidogo kuagana na marafiki zangu ambao wengi nimesoma nao kuanzia shule ya msingi. Sasa tulikuwa tunaagana rasmi, huku tukiamini kabisa ya kuwa ni ngumu kukutana tena na kuwa pamoja kama zamani. Niliamini tunaweza kukutana wawili au watatu chuoni, lakini sio wote. Jeshi la watu 6 ni ngumu sana. Mimi nishawaambia nisiporusha ndege mimi niiteni mbwa. Nimekaa pale, babangu amesema yani matokeo yakitoka tu ananipeleka Marekani kusomea urubani. Huyo alikuwa ni Priska, shoga yangu mie, kipenzi changu, na akili mpaka zinamwagika jamani. Yaani nyie mnaweza kurusha ndege tu, mimi nawaza niwe meneja wa benki niibe mihela hiyo, yani niwe boss lady, nije niwachukue wote nyie niwalishe, niwafuge kama kuku wa kizungu, alisema Neema, na wote tukacheka. Mimi sasa yani hapa naenda kujiunga na mashindano ya urembo mwaka huu huu. Si nimeshafikisha miaka 18. Yani naenda, subirini tu. Yani mtakuja kushangaa tu Lisa ni mshindi wa Miss Tanzania mwaka 2023. Woyo. Woyo. Mimi nataka niwe rais au waziri mkuu wa Tanzania, alisema Asha, na hapa wote tukakaa kimya, maana tuliona kama anaota mambo makubwa sana. Na wewe Mariamu unataka kuwa nani? Aliniuliza Lisa. Dalali. Mpuuzi we. Walicheka na muda huo kichwani na waza kuwa daktari. Hiyo ndio ilikuwa ni ndoto yangu, kuja kurithi kazi ya mama yangu kipenzi. Basi mara baada ya mkutano ule tuliingia kulala, huku kila mtu akiwa amefungasha mizigo yake tayari kwa safari ya kurejea makwao. Mimi tayari nilikuwa nishafunga kila kitu changu. Usingizi ulikuwa ni mgumu sana kuja. Nilikuwa nawaza tu namna nitaanza kuishi maisha huru bila kuchungwa chungwa wala kupigiwa kelele na walimu. Maisha ya shule yanachosha nyie jamani. Asubuhi kama kawaida kulikucha, tukaamka na hapo kila mtu akapewa simu yake ambayo huwa tunaikabidhi kwa mwalimu kila tunapoingia shuleni kutoka nyumbani. Mariam, aliniita mwalimu Isabella. Huyu mwalimu ni mkali, tunamuogopa sana pale shuleni. Urembo wa sura yake ni tofauti kabisa na ukali wake, lakini nilishangaa siku ile amekuwa mpole sana kwangu. Nabe, nauli yako nimepewa mimi. Wazazi wako wamesema usipige simu, watakuwa bize. Bize? Niliuliza kwa mshangao, nikawaza kwa jinsi mzee wangu anavyonipenda kweli anaweza kusema atakuwa bize kwangu. Ndiyo, wako bize sana. Kwa hiyo pesa yako hii hapa, alisema Madam Isabella, kisha akanikabidhi pesa taslim shilingi 120,000. Nilizipokea kwa unyonge sana zile pesa. Nilipanga nikifika nyumbani niwaseme sana wazazi wangu. Niliona kabisa hawanipendi. Nilikuwa na shauku kubwa ya kuwaona wazazi wangu. Nilimisi sauti zao, lakini mwalimu alinisihi nisiwapigie simu. Ndani ya basi lile tulikuwa watu wawili tu marafiki, mimi pamoja na Neema. Sisi pekee ndio tulikuwa tuna safari ya kwenda Mbeya. Marafiki zetu wengine walikuwa wanaenda Dar es Salaam, Arusha na kwingineko. Na hivi wewe umeongea na wazazi wako? Nilimuuliza. Ndio, yani hapa umeniambia wananisubiri kwa hamu. Aliongea naye nami nikasikia uchungu sana jamani. Kwa mara ya kwanza nikawakumbuka wazazi wangu. Niliamini hawanipendi na wamefanya vile kunionyesha waziwazi kabisa.
Basi safari ilifika mwisho, Neema akachukua usafiri wa kwenda kwao. Mimi nilikuwa nimechoka hata sikutaka kupanda daladala. Nilichukua bajaji mpaka nyumbani. Nilifika nikashuka nikamlipa dereva kisha nikaanza kugonga geti kama dakika moja hivi na nusu mlinzi akaja getini. Nani? Ni mimi Maria. Baada ya kusikia Maria tu, mlinzi akafungua mlango na kunikaribisha kwa bashasha mno. Karibu, karibu Maria. Asante. Alinipokea begi nikaingia ndani, akaniongoza mpaka ndani. Ila mazingira yalinitisha kidogo. Mpangilio wa vitu vya ndani haukuwa mzuri kabisa na kulikuwa pachafu. Masai, mbona mazingira yako hivi? Ilibidi nimuulize. Masai alijiumauma tu, hakuwa na jibu la kueleweka. Haraka nikaingia chumbani kwa wazazi wangu nikapakuta patupu. Chumba cha mfanyakazi napo nikapakuta patupu. Nikaona huyo sintania huyo. Nikarudi haraka fasta kwa Masai nikamkuta sebuleni kasimama na egemea ukuta. Masai, hebu niambie nini kinachoendelea? Nilimuuliza lakini hakujibu. Nikamkaba shati kwa nguvu. Nini kinaendelea hapa? Hebu niambie. Nakwambia subiri. Haya niambie. Wakati anataka kusema tu mara akaingia shangazi yangu akiwa amevalia nguo nyeusi na kuwa peke yake. Alikuwa na wenzake watatu ambao sikuwafahamu kwa haraka. Maria. Sauti ya shangazi ilijawa na huzuni sana. Alinikumbatia akaanza kulia. Moyo wangu ukalipuka paa. Maisha ya binadamu ni kama hadithi tu, hadithi ambayo hata iwe tamu vipi lazima itaisha tu. Lakini hadithi zetu zinasimulika kutokana na matendo na mambo tunayoishi katika dunia hii. Na hadithi yoyote ya binadamu haijakamilika kama bado pumzi inasukuma mapafu, na ili itimie ni pale ambapo unapofumba macho na usione tena, ukafumba mdomo na usiongee tena, na masikio yasisikie tena. Kupitia uso wa shangazi niligundua mambo mengi sana. Nilijua kabisa kuna kitu kimetokea ambacho si kizuri kwake na kwangu, na kwake na kwangu pia kwa pamoja. Macho yake mekundu, uso wake ukiwa hauna nuru kabisa. Moyoni nilikiri huyu sio yule shangazi yangu mrembo. Chozi lake akiwa amenikumbatia liliniangukia mgongoni na kunilowesha. Tayari nguvu zilishaanza kuniishia. Mikono yangu iliyokuwa imemkumbatia mgongoni ikashuka chini ghafla. Nikamuuliza swali shangazi. Shangazi, niambie ni nini kinaendelea? Kaka yangu Maria, wifi yangu mimi. Oh jamani, wifi yangu. Nilihisi kitu kama sindano kimepenya na kunichoma moyoni. Yale maneno ya shangazi tayari yalitafsiriwa na ubongo wangu, japo sikuwa najua mengi, lakini kwa akili hii ndogo niliyojua tu kuna msiba. Angelina, hebu usimwambie hivyo jamani, jizuie wewe. Sasa ukiwa hivyo na yeye atakuwaje? Alisema dada mmoja aliyekuwa ameongozana na shangazi. Huyu sasa ndiye alinifumbua macho yangu kabisa. Nikajua kweli nilikuwa sahihi kuwa kuna msiba. Nilikuwa sawa kabisa. Akili ilidumaa na mwili ukapigwa shoti kabisa. Shangazi aliponiachia tu nikashuka chini mzima mzima. Nikapiga magoti. Machozi yalinitoka bila sauti. Uchungu niliohisi moyoni hausumuliki. Nilihisi kama moyo unaungua fulani hivi. Mama, baba, baba. Na hizo ndizo sauti nilizozitoa mara baada ya hapo. Nikapoteza fahamu, sikujua nini kilichoendelea tena. Nilikuja kuzinduka nikiwa barazani napepewa na wale madada na shangazi yangu ambaye alikuwa analia muda wote. Maria, Maria, Maria mwanangu, binti yangu Maria, alisema shangazi huku akinikumbatia na kunipakata miguuni mwake. Nilianza kulia kwa sauti kubwa sana. Nikarudishwa ndani. Sasa ndio watu wakaanza kumiminika. Kumbe wazazi wangu walikuwa wamefariki ghafla kwa ajali ya gari wiki mbili zilizopita, lakini hawakutaka kuniambia kitu kwa sababu nilikuwa na mitihani ya kumaliza kidato cha sita. Taarifa zikafanywa ni siri kubwa, hata msiba hawakutaka uwekwe pale.
Waliuweka kwa babangu mkubwa, na huku kukawa kimya kabisa wakisubiri nije niwazike wazazi wangu. Usilie Maria, ni kazi ya Mungu. Hata kama ni Mungu jamani, kwa nini wachukue wote? Kwa nini wachukue wote? Angelibakizia hata mmoja, angebaki walau baba au mama. Kwa nini aniache yatima mimi? Oh, baba, baba umeniacha. Mama, mama wangu umeniacha we. Mama, nitadeka wapi mimi? Mama, mimi nitafanya nini mimi mama? Nimekuwa yatima mimi. Niliwahi kusikia msiba unauma jamani, lakini sikuwa najua unauma kiasi hiki. Kumpoteza baba pamoja na mama wakati mmoja, yani nguzo zote zimeanguka na kosa hata pa kuegemea. Msiba unauma sana ukikuhusu. Wacheni watu walie kwenye misiba jamani, kwa sababu wanalilia wapendwa wao, na kinachowauma ni ile hadithi ya mtu iliyoisha, ndio kuna yeye akiwemo ndani ya hadithi yake. Yale matendo na upendo uliokuwa nao kwa watu waliokuzunguka ndio vinaleta maumivu makali yasiyoelezeka. Mariamu nikasimamishwa siku ya tatu, siku ambayo sitakaa nisahau katika maisha yangu. Mbele yangu kulikuwa na majeneza mawili, yote yalifanana kwa kila kitu. Moja liliubeba mwili wa baba yangu na mwingine ulistiri mwili wa mama yangu. Kwa msaada wa marafiki zangu wachache walioweza kufika msibani na shangazi yangu wakanikokota nikawaaga wapendwa wangu. Nasikia wanasemaga tu machozi ya damu, lakini sikuwahi kuyaona. Siku ile niliyaona na sikuamini kabisa. Chozi la damu halimaanishi litoke rangi ya damu. Hapana, chozi la damu ni lile linalotoka kwa uchungu wa maumivu yasiyoelezeka kirahisi. Kuna muda nilikuwa nahisi moyo wangu unauma mpaka unataka kupasuka. Sauti yangu hata nikilia haikuwa ikitoka tena. Sijui nguvu nilizipatia wapi muda ule, nikawaambia waniachie mikono yangu nitembee mwenyewe. Walifanya hivyo. Basi nami taratibu nikajivuta mpaka katikati ya majeneza mawili. Nikasimama, nikaangalia kulia, nikamwona baba yangu akiwa amefumba macho, ana uhai na ana ujanja kabisa. Nikageuka kushoto, nikauona ubavu wake. Mama yangu alikuwa amevalia gauni lake zuri sana kama baba alivyokuwa na suti yake aliyoipenda. Nilishalia sana, lakini haikubadilisha ukweli kuwa niliowapenda Mungu aliwapenda zaidi na hawawezi kurudi tena. Mama na baba, kwani mmenifanyia hivi? Kwani mmeniacha katika dunia hii iliyojaa mateso? Mbona mmeondoka mapema sana wapenzi wangu? Baba, ulisema unataka nisome sana, nije kuolewa, nizae watoto wengi. Sasa wajukuu mbona hujawasubiri baba? Na wewe mama, mama nina kesi na wewe. Mama, haiwezekani uniache hivi mimi. Hivi kwa nini? Mbona mama yako tulimzika juzi tu na mimi nilimuona? Kwa nini unaondoka hujawaona hata wajukuu zako mama? Kwa nini unaondoka kabla sijarithi kazi yako mama? Si ulisema niwe daktari mama? Mama, mama, baba, baba amkeni. Acheni utani bana. Acheni, sio vizuri hivyo. Acheni bana utani. Umati wote wa watu ulikuwa kimya na hakuna aliyeteta wala kuloloma, na sauti yangu tu ndio ilikuwa inasikika. Maneno yangu yaliwagusa wengi, wakajikuta wanazitoa leso zao kwenye mifuko ya pochi zao, na hakika walishindwa kuyazuia machozi yao. Mshangazi wala hakutaka niendelee kusema, maana nilikuwa kama nawasomea kesi ya wazazi wangu, ile hali wao hawakuwa na uwezo wa kufumbua vinywa vyao na kusema na mimi. Basi mwanangu, basi acha. Mshangazi aliponishika tu mkono, nguvu zilinishia, machozi yakaongezeka, nikaanza kulia. Shangazi aliponishika tu mkono, nguvu zikanishia, machozi yaliongezeka, nikaanza kulia huku namuomba niache niongee na wazazi wangu. Shangazi niache, shangazi niache niongee na mama yangu, naongea na baba yangu mimi. Maria mwanangu, tukubali tu, hakuna namna. Sikubali, Mashujaa wangu. Oh mama, baba. Walinikokota mpaka kwenye gari. Safari ikaanza ya kwenda makaburini. Nyimbo za Kikristo zikaimbwa kama unavyojua watu wa Mbeya na dini. Tuonane paradiso, tuonane. Tuonane paradiso, tuonane. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Hizi nyimbo unaweza kuziletea mzaa kama hajakukuta, lakini mfiwa anajua maana yake. Anajua kuwa baada ya nyimbo zile kukata tu atakuwa tena na mpendwa wake. Ameshameswa na udongo, amerudi alikotoka. Hata kama sikutoa sauti, lakini kisima changu cha machozi hakikukumbwa na ukame hata kidogo. Machozi yalinitoka na muda wote. Machozi yalinitoka muda wote. Nililia mpaka kichwa kikawa kinawaka moto. Naam, safari ya makaburini ilifika. Majeneza mawili yalishushwa. Mchungaji akapiga injili ya mwisho, majeneza yakashushwa kaburini. Hiyo sasa ndio inaofumbua watu kutoka usingizini. Unaweza ukafiwa ukaona masihara, lakini sasa ule muda wa kumshusha mtu ndani ya kaburi ndipo hapo utaona ugumu ulipo. Hatua ile wala haikuniacha salama. Nilishikwa na kigugumizi cha ghafla, nikatetemeka mwili mzima. Ina maana mamangu amekufa kweli? Baba naye ndio kaenda hivyo. Ina maana mimi sasa ni yatima? Hivi kweli wanafukia wazazi wangu? Yaani kama sio kushikwa na babangu mdogo basi ningeangukia kaburini. Yaani kama sio kushikwa na babangu mdogo basi ningeangukia kaburini. Aliniwaya akanishika muda huo nimejiachia hata sielewi nini kinaendelea. Hapo ndipo nikawa nimemaliza mazishi yangu. Na hapo ndipo nikawa nimeshamaliza mazishi yangu. Maana nilizimia nikaja kushtuka siku mbili mbele nikiwa nyumbani. Marafiki wa baba walishaondoka zao. Mashoga zake mama nao walishaondoka zao. Sasa wanasubiri nini tena? Tulibaki ndugu tu wachache tuliokuwa tunawajua. Tulibaki ndugu wachache niliokuwa nawajua na nisiowajua. Nilikuwa naogopa sana haswa baada ya kusikia stori nyingi kuhusiana na mali za urithi na kadhalika. Kikao kikawekwa siku 5 baada ya msiba. Watu wakaanza kuuliza mali za urithi. Baba yangu mkubwa akasema na kufunguka kile anachokijua. Jamani, Charles ni mdogo wangu na alikuwa ananipenda sana sana kiasi cha kunishirikisha mambo yake mengi sana. Kwa hiyo niwatoe shaka kabisa ndugu zangu. Niwaambie tu kuwa kuna mwanasheria wa familia yake ambaye ameleta hizi nyaraka hapa, na nyaraka zinazoonyesha kila kitu ni cha Mariam binti wa marehemu. Hapa ilitokea minong'ono kadhaa, ndipo mwanasheria akasimama na kuweka vitu vyote sawa. Jamani, hakuna haja ya kulumbana hapa. Kikawaida hata bila sheria wala makaratasi haya, marehemu ana mtoto na mtoto ndiye mrithi wa mali zake. Kwa hiyo jamani, karatasi hizo hapo alisaini Bwana Charles Kumbakumba kuwa mali zake zote atalisi Mariam, na mimi nitazisimamia kama mwajiri wake, na yeye ndio bosi wangu mpaka atakapomaliza chuo atakabidhiwa kila kitu na kuwa mmiliki halali. Jambo lile lilikuwa ni gumu sana, lakini sheria na waraka wa marehemu ulileta wepesi. Ndugu wenye tamaa wengine wakasusa na kuondoka zao baada ya kujua kuwa hakuna watakachopata. Kidogo nilitabasamu, lakini utata ukaja kuwa nitaishi na nani? Maana siwezi kuishi peke yangu wa umri ule. Jamani, sasa tumemaliza swala la mali. Nadhani sasa ni muda wa kujua mtoto wa marehemu ataishi wapi, alisema baba mkubwa. Mimi binafsi natamani aishi kwangu, Ila maisha yangu kidogo ni ya chini, ni magumu, alisema shangazi. Ataishi kwangu wala usijali, alisema mke wa baba mdogo wa Da. Yeye na mume wake wana mali za kutosha tu, kwa hiyo ni wazi nilikuwa naenda kuishi maisha mazuri tu kama ya kwetu. Basi labda Mariamu tukuulize, uko tayari kwenda kuishi kwa baba yako mdogo Joseph? Ndio baba mkubwa. Basi mimi naona kikao kiishia hapa. Tumepata kile tulichotaka kujua. Japo wengine wameondoka, lakini hawezi kutolea macho mali ya mtu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Angekuwa na mtoto hapo sawa. Kwa hiyo tumekubaliana mali ni za Mariamu na Mariamu ataenda kuishi na baba yake Bwana Joseph Kumbakumba. Baba mkubwa alimaliza kikao na muda huo nafurahia kwenda Dar kwa babangu mdogo, maana nilishawahi kufika kwake. Ni pazuri, mjengo wa kifahari kama kwetu tu Mbeya, japo kwetu ni pazuri zaidi. Baba aliwazidi wote kwenye mali, hata utajiri wa baba mdogo na hukumgusa hata kidogo. Kingine mke wake alikuwa na upendo, kwa hiyo sikuwa na mashaka kabisa na wao, ndio maana nilikubali bila kufikiria mara mbili mbili. Kwani umekubali kwenda kwa Joseph? Aliniuliza shangazi akionyesha wasiwasi mkubwa sana. Nilishaenda shangazi, ni watu wazuri tu. Kuwa makini sana mwanangu, na lolote likitokea usisite kuniambia, alisema kisha kaondoka. Mimi nikaendelea na maandalizi yangu ya kwenda Dar. Wala hata sikutaka kutilia maanani maongezi yake, lakini kama ningejua ningemsikilizaga tu. Nilivunjika mbao zangu zote mbili zikainama chini na kunifanya nikose matumaini ya kupaa tena. Ndege huyu kinda anawezaje kuishi bila kumbato la mamae? Anawezaje kuishi bila kulishwa? Anawezaje kuishi bila kulishwa chakula na babae? Haikuwa rahisi, lakini nilipata matumaini. Haikuwa rahisi, lakini nilipata tumaini jipya. Imani yangu ikasimama upya, nikiamini sasa nimepata mkombozi. Imani yangu ikasimama upya, nikiamini sasa nimepata mkombozi. Muda wote nilikuwa karibu na mke wa babangu mdogo, na yeye alikuwa karibu na mimi muda wote kunifariji. Tabasamu lake lilikuwa linanikumbusha mama yangu. Nilijikuta nampenda sana tu kwa muda mfupi sana. Basi mara baada ya kumaliza kila taratibu, niliondoka na baba yangu mdogo na mkewe tayari kurejea Dar. Huku nyuma mwanasheria alipangisha nyumba yetu na pesa zote zikawa zinaingizwa kwenye akaunti yangu ambayo sikuwa na uwezo wa kuitumia, yani sikukabidhiwa rasmi. Namba ya mwanasheria nilikuwa nazo na tulikubaliana kuwasiliana naye mara kwa mara ili kunijulia hali yangu. Hatimaye tukaingia Dar, tukafikia Mbezi Beach kwa baba yangu mdogo. Nilikuwa na furaha sana kufika Dar japo joto lake lilichosha. Hatimaye tuliingia Dar, tukafikia Mbezi Beach kwa babangu mdogo. Nilikuwa na furaha sana kufika Dar japo joto lake lilinichosha sana. Karibu Mariam, jisikie nyumbani kabisa, kuwa huru eh? Sawa mama, asante sana. Twende nikakuonesha chumba chako. Mamangu mdogo alinishika mkono tukaongozana mpaka kwenye chumba changu. Mamangu mdogo alinishika mkono tukaongozana mpaka kwenye chumba kimoja. Akafungua tukaingia humo. Mariam, hiki ndo chumba chako. Kizuri jamani, nimekipenda sana. Kweli umekipenda? Ndiyo mama. Basi kama kuna kitu unataka tukiongeze, wewe niambie tu, sawa Mariam? Sawa mama, japo naona kimekamilika. Basi na kesho tutaenda shopping maana naona huna nguo nyingi. Zinanibana, nimekuwa kidogo. Umekuwa sana. Nakumbuka ulikuwa kadogo, sasa hivi binti mzima tu na manyonyo hayo. Wiki iliisha huku amani kitawala. Muda wote mwanasheria alikuwa akinipigia simu kuniuliza maendeleo yangu na familia yangu kiujumla. Sikuwa nimeona tatizo lolote lile. Tuliishi kwa amani sana na mamangu mdogo alionyesha upendo wa ukweli. Sio kwamba nilisahau kilichotokea. Kuna muda nilikuwa najifungia peke yangu nalia sana, na haijalishi niko wapi, lakini wazazi wako ni wako tu jamani. Ninakumbuka sana wazazi wangu kiukweli. Nikawa nikiwa peke yangu nalia sana. Na ile mama mdogo alishtukia, akawa hataki kabisa niwe mwenyewe.
labda muda wa kulala tu. Kuna muda pia alikuwa anakuja chumbani kwangu usiku, tunapiga story mpaka nasinzia ndipo naondoka. Tulikuwa wanne tu hapo nyumbani, mimi, baba mdogo na mkewe pamoja na binti wa kazi za ndani. Baada ya wiki 3 za mimi kukaa pale, tukapokea wageni wawili. Mmoja alikuwa akiitwa Isaac. Huyu ni mtoto wa baba mdogo ambaye alimpata enzi za ujana wake na ndio mtoto wake wa pekee kwa sababu bado hajabarikiwa mtoto na mkewe wa sasa. Mwingine alikuwa akiitwa Sikitu. Huyu ni mdogo wake na mama mdogo. Ni binti tu wa makamu yangu. Tunalingana kiasi. Isaac alikuwa amemaliza chuo, amedisco. Yaani kwanza tu siku ile amefika, baba yake alimpokea na maneno mpaka akawa anaona aibu. Huyu naye Sikitu ni mapepe haswa. Yeye shule ilimshinda, kabakiza kudanga tu na kuzurura ovyo ovyo tu. Leo utamsikia yuko Mwanza, kesho yuko Arusha, yani hatulii kabisa. Na yeye nikamsikia dada yake anamsema balaa. Basi jumla tukawa watu 6. Nakumbuka siku moja nimetoka zangu kufanya mazoezi, niko chumbani, mara mama mdogo akaingia. Shoga yangu, naona umetulia. Alinisalimia. Niko mama, sijakuona muda. Nilikuwa nahangaika na majiko huko watu wale. Haya mama, niambie. Nakwambia ila naomba usininunie mwanangu, sawa? Ni nini mama, mbona unanitisha? Hapana, ni kitu cha kawaida tu binti yangu. Haya niambie. Okay, iko hivi. Nimepata nafasi ya kwenda kujiendeleza kimasomo nje ya nchi. Kwa hiyo usiniambie unaniacha mama. Nilishtuka sana nikajikuta nimeropoka. Mimi sikuachi mbona? Naenda tu kimasomo alafu nitarudi. Wewe utabaki hapa na mamako mdogo, kaka yako na baba yako. Mama mdogo mwenyewe mashauzi hivyo, mimi nitamweza kweli yule? Na hujamzoea tu, mimi namjua vizuri. Ukishamzoea mtaishi vizuri na mtapendana kuliko hata unavyonipenda mimi. Lakini mama, nimekuzoea. Najua mwanangu, lakini nafasi kama hizi ni chache sana binti yangu. Nimeipata hii kama bahati tu, maana wengi tulikuwa tunaigombania. Hatimaye nimeipata na siwezi kuipoteza kabisa, maana nikitoka tu huko nitapandishwa cheo na nitalipwa vizuri kuliko mwanzo. Unakaa kwa muda gani huko mama? Miaka 2 tu. Mbona muda mrefu hivyo jamani mama? Hata usiwaze, nakwambia mimi kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mama. Nilimjibu kishingo upande hapo, nafsi yangu inauma hatari. Nikatamani nimwambie aache kwenda abaki na mimi, lakini nilijua haikuwa rahisi. Mama mdogo alikuwa ameshaamua jambo lake, na kama baba mdogo amemruhusu, sasa mimi ni nani nimzuie? Nilichukua simu yangu nikampigia shangazi yangu wa Mbeya. Simu iliita ikapokelewa. Nikamsalimia kisha nikampa zile taarifa kuwa mama mdogo anasafiri. Nilishtuka kwa jinsi alivyopokea kwa ukubwa lile jambo. Mshtuko wa shangazi ulinitia mashaka, nikajikuta nimepatwa na maswali mengi sana. Shangazi alipokea lile jambo kwa ukubwa mpaka nikashangaa. Maria, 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 nakuita mara tatu mwanangu. Umesema wifi yangu anaenda wapi? Anaenda masomoni shangazi, nje ya nchi. Na atakaa kwa muda gani? Miaka 2. Sasa nikwambie kitu Maria mwangu. Niambie shangazi. Rudi Mbeya. Shangazi, mbona kama nisikilize mimi. Huyo Joseph namjua mimi kwa sababu nimekuwa naye. Namjua kuliko unavyomjua wewe, na kuomba urudi Mbeya, utasubiri matokeo yako ukiwa huku. Chuo chako utaenda ukitokea huku. Lakini shangazi, mbona umelichukulia lile jambo kwa ukubwa? Simu inazima chaji Maria, na kuomba nikupigie ba. Na kumalizia kusema simu ikakata. Nikabaki nimeduaa. Sikutegemea kabisa kuwa jambo lile linaweza kuwa kubwa kiasi vile kwa shangazi. Niliwaza sana, lakini mwisho nikaona swala la kurudi Mbeya mimi na kuishi kwa shangazi maisha yenyewe shida shida vile. Kwanza kwake hakuna umeme, kwa hiyo simu yake yenyewe anaenda kuchaji kwa jirani. Na pale nyumbani kwenye nyumba yetu ndo sitaki kabisa hata kupasikia, maana nilikuwa kama nawaona wazazi wangu waliofariki. Kumbukumbu nyingi zilikuwa zinanitesa na kujikuta napiga kelele tu muda wote. Ni mama mdogo ambaye amefanya kazi kubwa hadi mimi sasa nimeweza kutabasamu tena. Swala la kuniambia nirudi Mbeya niondoke jiji la raha, nani anataka? Shangazi naye atakuwa na mambo yake tu. Kwanza nilishawaona wale yeye na baba mdogo hivi. Sijui kwa kuwa wanafatana.
Nilijisemea na kuamua kulipotezea kabisa lile jambo. Sikutaka kuliwaza wala kuhangaika nalo. Mawazo pekee niliyokuwa nayo ni juu ya mama mdogo. Alikuwa ameshakuwa kama mama yangu kabisa yani. Nilimzoea sana na alijitahidi sana kuliziba pengo la mama yangu na akafanikiwa kwa 70%. Nilihuzunika sana siku hiyo, sikutoka hata sebuleni. Nilijifungia tu ndani. Muda wa kula sikwenda. Mama mdogo akaja chumbani kwangu kuniita, lakini nilikataa. Ni kama alijua tu kuwa kuna kitu hakiko sawa, na yote ni kwa sababu alinipa ile taarifa ya kuondoka kwake. Aliniletea chakula chumbani, akanibembeleza nikala japo kishingo upande. Alikuwa na upendo sana usiopimika kwangu. Nilipomtazama usoni nilijikuta na tabasamu huku machozi yananitoka. Mariam, unalia nini mwanangu? Basi tunakuona kama mama yangu, umevaa mavazi yake, upendo wake, yani umebeba kila kitu chake. Hapana, usiseme unaniona kama mimi ni mama yako, binti yangu. Na asante sana. Kitu pekee nakosa ni upendo wa baba yangu. Yule alinipenda sana kuliko hata mama. Mimi najua baba yako mdogo anaweza kukufanyia hivyo kwako. Sasa hivi yuko busy kwa sababu anajua mimi nipo. Lakini nikiondoka anaweza kukufanyia yote uliyokuwa ukifanyiwa na baba yako na ukafurahi. Kweli mama? Ndiyo. Alafu nikwambie kitu. Niambie mama. Napenda sana ukiniita mama. Najikuta na tabasamu na kujiona kama mimi nimeshaingia leba. Alisema huku nikiona kabisa yuko sawa. Siku hiyo nikajua kuwa swala la kukosa mtoto linamuumiza kwa asilimia kubwa sana mama mdogo. Nilichokifanya nilimkumbatia huku na mpapasa mgongoni. Wewe ni mama yangu, mimi ni mwanao, hicho ndicho kitu nachojua. Asante mwanangu, nakupenda sana. Nakupenda pia mama. Tulikumbatiana kwa dakika nzima, ndipo akaondoka zake na kuniacha chumbani kwangu nachezea simu yangu. Simu yangu iliita, alikuwa ni mwanasheria na nipigia nikapokea. Shikamoo. Marahaba Maria, ujambo? Sijambo kabisa, sijui huko. Huko kwema kabisa. Zamani nimekupigia kutaka kujua kama unaendelea vizuri. Mimi niko poa tu kabisa. Na una furaha? Swali lake linishtua kidogo. Sana, nina furaha sana. Okay, basi usiku mwema. Sawa, nawe pia. Nilifurahi sana kuona kuna mtu anajali kuhusiana na mimi. Nikamshukuru sana baba kwa kufanya kazi na yule mwanasheria. Mpaka baba alimwamini, ina maana aliona kitu ndani yake. Nilisema huku na tabasamu. Siku zikakatika, hatimaye ikafika ile siku ambayo mamangu mdogo anakwea pipa na kuiacha ardhi ya Tanzania. Anaamua kuuacha udongo wa nyumbani kwake na kwenda zake kuongeza maarifa kwenye nchi za wenye maarifa zaidi. Siku hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu, lakini nilijitahidi kumwaga mama mdogo. Alikuja chumbani kwangu tukakumbatiana huku tunalia. Hata yeye alionyesha wazi kuwa atanimisi sana huko endako. Basi mara baada ya kuagana hapo tukatoka kama familia kumsindikiza mama mdogo uwanja wa ndege. Cha ajabu sasa nilichokiona ni kuwa ni mimi peke yangu ndio nilikuwa na uchungu wa kuondoka kwake. Nilipomwangalia baba yangu mdogo, niliona kabisa hajashtushwa na kuondoka kwa mkewe. Niliona kama anataka awai tu kuondoka aendelee na mishe zake. Isaka yeye alikuwa hana habari kabisa. Yaani huyo ndio alikuwa hana wazo kabisa, ni kama mama mdogo anaondoka. Sikitu ndo kabisa. Japo anayeondoka nilikuwa ni dada yake, lakini sikuona kama anahuzunika. Sikitu, naomba muangalie sana mwanao, bado ana huzuni, kwa hiyo naomba uwe faraja yake. Ah, imeisha hiyo, wewe niachie mimi huyu. Huyu mbona kafika? Eti mwanangu au kuna noma? Aliongea Sikitu mwenyewe ni muuni muuni huyo hatari. Hakuna noma mama. Ah, wewe niite Sikitu tu. Hiyo mama haina mpango wala nini. Kwanza tunazeeshana tu. Je, ni nini kitaendelea? Mariamu ataishi vipi bila baba yake mdogo katika jumba la baba yake mdogo? Tafadhali ungana nami katika sehemu ya pili, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Nikuombe tu usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa stori kali kutokea hapa Stori za Mambo, kutokea kwa mwandishi wako bora kabisa wa Love Stories, King of Love Stories, mimi namuita Jack Mambo, ambaye unaweza kumpata kupitia nambari zake za WhatsApp, anatumia 0716 35 21 02. Unaweza kumcheck WhatsApp ukamwambia kutumia story kadha wa kadha ambazo bado hazijaingizwa katika mfumo wa sauti kama hivi. Mimi naitwa Ibrahim Kalage, tukutane katika sehemu hiyo hapo ya pili. Karibu.